Wadau wa elimu nchini wameombwa kushirikiana na serikali katika kubuni njia zitakazowahamasisha wanafunzi kupenda masomo. Akizungumza jijini Dar es Salaam katika tukio la utoaji wa tuzo kwa wanafunzi waliofanya vizuri katika mitihani iliyoendeshwa na taasisi ya Teachers Junction, afisa elimu taaluma msingi wa jiji la Dar es Salaam Betha Maheka amesema mbinu mpya kwa wanafunzi kunaongeza ari ya watoto kuongeza bidii na kupenda kupelekea kuongezeka kwa ufaulu nchini. Moses Salile ana taarifa zaidi.
Elimu ni nguzo. Katika hafla ya utolewaji wa tuzo kwa wanafunzi waliofanya vizuri katika masomo yao iliyoandaliwa kwa lengo la kuamsha hari ya wanafunzi kupenda kusoma.
Makofi kwa Brian kutoka Green Acres.
Afisa elimu taaluma msingi jiji la Dar es Salaam Betha Maheka amesema serikali zinatambua mchango wa wadau wa elimu katika kuhakikisha sekta ya elimu Tanzania inakuwa.
Tungewaomba hata wadau wengine wa elimu wakamuiga kufanya hiki kitu. Ni kizuri, kinaamsha ari kwa watoto na kinawawezesha kujipima kwamba wako wapi.
Njama Salumu ni afisa mradi wa mitihani ya ndani na ushauri kutoka katika taasisi ya Teachers Junction. Amesema elimu ina changamoto nyingi zinazoweza kukwamisha ndoto za wanafunzi. Hivyo kwa kuanzisha mashindano hayo yatakuwa chachu kwa wanafunzi kuongeza bidii.
Hawa ni watoto wadogo wanajifunza zaidi kwa ushindani, wanatamani zaidi kuona uwezo wao unaonekana. Kwa hiyo sisi tukaamua kuona kwamba ni bora tuingie gharama kubwa sana kuandaa vitu kama hivi, lakini lengo kubwa tupate. Kama leo umeona watoto wamelia, wanapolia wanaumia. Tulianza tukiwa na mkoa wa Dar es Salaam peke yake, tukatoka tukiwa na mikoa mitano Tanzania, tukafika mikoa 12. Sasa hivi tumefika tunakaribia mikoa zaidi ya 18 sasa hivi nchini. Kwa hiyo tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa sana.
Kwa upande wao, wazazi na wanafunzi waliopokea tuzo hizo wamepongeza na kuomba taasisi zingine zifanye hivyo.
Tuzo itanisaidia sana kwenye masomo yangu, na sio kwamba tu nitataka kupata silver, I'll get gold, na nitapata gold because inani emphasize niweze kuwork hard zaidi kwenye masomo yangu.
Ni motisha tu za kuwafanya wao wasome kwa bidii na naendelea kuwaambia wasome kwa bidii.
Nimeshinda tuzo hii kwa sababu ninawasikiliza walimu wakati wanapofundisha. Mwalimu asipokuwepo darasani ninasoma mwenyewe.
Tuzo za wanafunzi waliofanya vizuri kwa darasa la 4, darasa la 6 na darasa la 7 kutoka shule binafsi zinatolewa kila mwaka. Moses Salile, TBC.